Na mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, it's another beautiful day. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna uhai. E bana, kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi sana kuhusiana na mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club Nelson Okwa. Nelson Okwa bwana anadai kwamba Simba walishampa mkono wa kwaheri kabla yeye hajaenda Ihefu. Kwa hiyo kipindi anakwenda Ihefu, sisi tukizania kwamba anakwenda kwa mkopo, basi alikuwa ameshapewa mkono wa kwaheri na Simba Sports Club. Hayo ni madai yake. Je, ni kweli ama si kweli? Basi tunaungana na Tony Simba aweze kuzungumzia japo kwa ufupi kuhusiana na hili swala. Karibu. Tuko na Tony Simba, tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na hili swala. Kaka Tony, mambo vipi?
Shwari bwana.
Habari za masiku?
Freshi, Mungu anasaidia.
Nadhani wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umekutana na hili swala la Nelson Okwa akishutumu klabu ya Simba kumpa mkono wa kwaheri kabla hata hajakwenda kule Ihefu.
Yes, nimelipata jioni hii nafikiri na limeanza kuwa released wakati huu. Mimi binafsi kama shabiki wa Simba na naipenda Simba yangu, kiukweli sijafurahishwa nalo. Sijafurahishwa nalo kwa misingi ipi? Kwa sababu unajua Simba ni klabu kubwa. Simba ilipofikia haihitaji kuwa na dodoso ambazo ni mbaya zinaenda kuichafua klabu moja kwa moja. Najua baadhi ya watu watahisi labda kwa sababu naipenda sana Simba. Lakini hapana, hata ingekuwa ni timu nyingine mchezaji afanye kile kitu ambacho amekifanya Okwa, sio kweli na sio misingi, yani hakipo katika misingi ya kimpira. Hata mchezaji naye kuna sehemu anajaribia. Kwa sababu maisha ya mpira, unajua watu wanaangalia ulikotoka na unakokwenda. Unataka kuingiza mchezaji mpya, unatakiwa kuangalia profile yake inasemaje.
Ndio.
Juzi kati hapa unaona kuna mchezaji ametimuliwa, tuseme tu kwamba ametimuliwa, hawajataka kumpa mkataba tena. Sio kwamba hana uwezo, anao. Anakokwenda wataangalia nini? Wanaanza kuangalia hata behavior yako. Una behave vipi? Unaishi vipi na wenzako? Kwa hiyo unakuta kwenye karia ya mpira utakiwa kuwa unaongea baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa kama chonganishi au vinakwenda kuchafua klabu moja kwa moja.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi amekosea kwa sura hiyo.
Bila shaka wakati unagusia swala la mchezaji kutimuliwa ni Bernard Morrison, kwa sababu tabia zake ni kama hana nidhamu. Kwa hiyo licha ya kuwa na kiwango kizuri, lakini hana nidhamu. Kwa hiyo Young Africans Sports Club pengine wameachana naye kutokana na hilo. Anyway, kwa sababu hayo mambo hatujapanga kuzungumzia siku ya leo, turudi tena kwa Nelson Okwa. Nelson Okwa anadai kwamba wachezaji ambao wale first 11 ambao walikuwa wanaingia kuperform uwanjani, wanaenda kucheza mechi nyingi, ni kama majina yalikuwa yanatolewa na viongozi. Kwa hiyo viongozi huenda wanampa kocha, wanamwambia bana, list ni hii hapa, kawachezeshe wachezaji hawa. Hii inawezekana au inaweza ikawa na ukweli kwa kiasi chochote?
For me nikiangalia swala hili anaposema kwamba yeye majina ambayo viongozi walikuwa wanatoa majina alafu yeye jina lake linaonekana huenda halipo, sawa. Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba ni kweli au sio kweli, lakini mimi ninavyoelewa anayepanga kikosi kwamba leo nitaenda kuanza na mtu fulani na mtu fulani ni mwalimu, na anachokiangalia anaangalia performance ya mazoezini, kwamba ulivyokuwa mazoezini ulikuwa unafanya kitu gani, sawa. Na baada ya hapo ndipo anakipanga kikosi, hawa ndio nitakaoanza nao kwa kile ambacho mwalimu anakifanya nini, anakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo kama kuna mfumo ambao unasema viongozi wa Simba wapange mchezaji nani aanze nani asianze, hilo anajua yeye, lakini mimi kwangu mimi ninavyojua mpira na hicho kitu hakipo, yani hamna mtu atafanya hivyo. Hayo mambo yalikuwepo zamani sana, lakini sio sasa hivi bro. Sasa hivi tunachokiangalia mchezaji kwa nini anapangwa. Unajua sasa hivi tulipofikia tofauti na zamani. Mpira zamani mashabiki tulikuwa wengi tulikuwa tujui mpira. Yaani hata ukiulizwa mchezaji fulani yuko vipi, yuko, yani huwezi kumueleza, na yani Tulikuwa tuna ile tu kushabikia Simba kashinda, lakini tukirudi katika uhalisia kuangalia mchezaji mmoja mmoja, ukimwangalia bwana Nelson Okwa wakati alikuwa anacheza, uwezo wake hamna shabiki atashindwa kueleza kwamba ulikuwa chini au ulikuwa juu, si unanielewa? Kwa hiyo kinachofanya mchezaji acheze kwenye kikosi kwenye siku hiyo ya mchezo ni vile mwalimu ameona iwe. Lakini kama anaposema kwamba benchi watu wengine wa pembeni viongozi wanapanga first 11, sio kweli. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unataka kuniambia mwalimu anaweza akapewa mchezaji ambaye hajaperform vizuri kwenye mazoezi na akamtumia? Mwalimu huyo akifanya vibaya, si anafukuzwa yeye?
Ni kweli.
Si umenielewa? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa sura nyingine ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Hii tunasema mfamaji haishiwi kutapatapa. Kilichotokea kwa Okwa ndio hicho kinachoendelea kutokea. Mtu mwenye akili ya mpira unaelewa kabisa kwamba Okwa alichokifanya amekikosea. Si umenielewa? Amekosea kwa nini? Anayepanga kikosi ni mwalimu. Wewe unakujaje kuleta mambo hayo? And why hukulalamika before? Kwa sababu alikuwepo pale Simba, kwa nini asipeleke? Kwa sababu kuna mchezaji pale Simba baada ya kuona apango alienda kuandika barua, bwana mimi nataka kuondoka. Onyango aliandika barua, mimi nataka kuondoka. 1 2 3. Why umekaa kimya? Ina maana umelizika nacho kinachotokea. Kwa hiyo isitokee tu mtu akaja akaichafua Simba kwenye sura hiyo hapo. Nataka nikupe mfano mmoja. Sawa, upangwi. Si umenielewa? Si upangwi kwenye kikosi. Mimi nakupa wewe Okwa, chukua hiki kikosi cha leo, sawa? Toa mchezaji mmoja, jiweke wewe. Si unanielewa? Alafu kacheze. Yaani angalia namba 8, angalia namba 10. Kata mmoja. Sawa? Alafu jiweke wewe. Si unaiona hiyo picha? Wewe unaona kabisa namba 10 akisema leo labda nacheza namba 10. Kuna mwamba pale Saido. Mkate Saido muweke pembeni acheze Okwa. Wewe ndio nimekupa Okwa, panga kikosi baba ukacheze. Si unaiona hiyo picha? Simba wameachana na mchezaji Mkude. Wameachana na Okwa. Uwezo wa Okwa ukiwa na Mkude lazima acheze Mkude mzee. Si umenielewa? Kwa hiyo kwanza amejaribia, pili ameichafua klabu. Sisi mashabiki ambao mimi nimeliona kwa sura hiyo, si umenielewa? Nafikiri wengi watakuwa wanaliona kwa sura hii. Mchezaji yoyote akiondoka na Simba, haijalishi umefanyiwa nini, linda profile yako, fanya kilichokuleta. Imeshindikana wewe kucheza, zipo sababu zilizofanya usichezwe. Ameenda kucheza Ihefu, Simba imemtoa kwa mkopo kwenda Ihefu, si umenielewa? Katika mechi 7 ambazo amepangwa kwenye first 11, mechi 7 ambazo yeye amecheza, amekuwepo pale na amekuwepo kwenye kikosi kwenye mpango wa mwalimu, mechi moja tu ndo ameanza. Zingine hizo zote hajacheza. Kule nako imekuwaje? Kule ina maana wale viongozi nao wa Ihefu nao wamefanya hujuma kwamba wamelikata jina lake wakamweka mchezaji mwingine. Bro, uwezo ukiwa nao, mchezaji akiwa na uwezo inajulikana na inafahamika. Hakuna asiyejua mchezaji huyu anajua au hajui. Hiyo ni nyeupe sana.
Kwa kifupi, Nelson Okwa kiwango chake kilikuwa hakimruhusu kabisa kuwepo pale Simba Sports Club. Pengine na kule Ihefu hakikumruhusu kabisa.
Ukisema hivyo mimi nakuunga mkono. Ndio narudi pale kwamba mwalimu ndiye anayepanga kwamba mchezaji gani aanze na mchezaji gani asianze. Sio, umenielewa? Kilichotokea pale, Okwa angekuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri, sawa. Saido aliondoka Yanga. Yanga waliachana naye. Ameenda Geita, amefanya nini? Kilichomfanya Saido kurudi Simba, sawa, sio kwa sababu ametoka Yanga. Lazima uelewe, uwezo alioonyesha akiwa na Geita ndio umefanya kuwashawishi viongozi. Hata Okwa angefanya vizuri, angefanya vizuri pale Mbalali dhidi ya Ihefu, leo tungeona Okwa anarudi. Si umenielewa? Na tumemwacha mchezaji ambaye nimekwambia Mkude. Mkude Simba tumeachana naye, lakini uwezo wa Mkude na Okwa unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Mkude lazima utampa nafasi ya kuanza. Kwa hiyo kilichofanya asicheze kule, aje na pointi aseme kwamba na kule nako ilikuwaje kuwaje.
Kuna swala ambalo tunaweza tukaligusia kidogo. Bwana, kwenye interview yake ambayo alikuwa ameifanya na kuzungumza yote hayo, kuna madai ambayo alidai hawezi kucheza Bongo, yani ligi ya Bongo kwa sasa Hana mpango wa kucheza, hata Yanga wakimuita hawezi kwenda. Malengo yake ni pengine kwenda soka lenye ushindani kama Ulaya huko. Pengine anaona yeye kipaji chake au uwezo wake huko ndiko unakofaa na sio ligi kuu ya Tanzania. Kwa upande wako hili unalichambuaje?
Unajua mchezaji akiwa anaongea maneno mengi anaonekana kama dalali vile. Sio, umenielewa? Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, mchezaji ambaye ni mzuri sawa, tufanye mfano, naona hesabu zake ni kwenda kucheza Ulaya au labda uenda Azam, sio, umenielewa? Nenda Azam pale, kaangalie namba 8, kaangalie namba 10, wachukue wale wapeleke Simba na Yanga hizo namba 8 na namba 10, sio, umenielewa? Uone kama watakosa nafasi, watacheza. Sasa kwa uwezo upi, kwa kipi ambacho mchezaji huyu anasema yeye anaweza kwenda Ulaya gani anayezungumzia yeye? Sio, umenielewa? Kwa sababu hata tu sasa hivi unakuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri, ungesikia timu zinakupigania. Afrika umeshindwa kucheza, sio, umenielewa? Utaenda kucheza Ulaya. Siku moja nilisoma comment ya post ya Edo Kumwembe. Aliwahi kusema kitu kimoja kwamba Rivers United walikuja hapa Okwa akiwepo, akasema katika wachezaji wote niliowaona leo kwenye hiyo Rivers United sijamuona mchezaji wa kuanza. Sio, umenielewa? Kwenye first 11 ya Simba hata huyu. Sio kwamba alikuwa ni kichaa, anaujua mpira yule. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ukirudi katika hali halisi, Okwa asijidanganye, afanye kitu kimoja, atafute timu. Kama ataenda Azam, kama ataenda anapoenda yeye, akafanye kweli, namba zisome, aone kama watu wa Kariakoo na mashabiki sisi hatujaanza kusema jamani arudi arudi arudi.